Mambo vipi wapenzi watazamaji wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Oddswin. Tumepita katika kipindi kigumu sana kutokana na chaneli yetu ya kwanza kuweza kufungiwa pasipokuwa na sababu zisizoeleweka, na baada ya kuwasiliana na YouTube hakuna matunda ambayo tulifanikisha, ila nikaona sio mbaya kwa kuwa hakuna nilichopoteza kutokana na watu nilikuwa nishatoa elimu ya kutosha, basi wataweza kuendelea kufuatilia kile ninachoendelea kukifanya. Nikaamua kufungua channel nyingine. So leo na mafua sana sababu ya hali ya hewa, lakini usijali kuhusu hilo. Kikubwa nachokuomba member wa Mkwanja Oddswin, hakikisha una subscribe, hakikisha una share, una like and comment. Jiunge kwenye magrupu yangu yote ikiwemo Telegram la Mkwanja Oddswin, WhatsApp channel ya Mkwanja Oddswin, na yote iko katika description ya channel hii. Ukienda kwenye description hapo utaona kuna link nimeziweka tatu. Ya kwanza ni YouTube channel, ya pili ni WhatsApp na ya tatu ni Telegram. Ukigusa zile link zitakupeleka moja kwa moja sehemu husika. Kwa hiyo usikose, share video hii kwa marafiki, mambo yaweze kuwa poa. Kwa kipindi hichi ambacho nilikuwa niko kimya, sikufanya kitu chochote, sikutupia prediction aina yoyote. Kuna vitu nimekuwa nimeviona, yani watu wanaendelea kupoteza sana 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 sana. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa kuna vitu ambavyo inatakiwa ujue unapojiingiza kwenye swala zima la betting, ina maana unajiingiza kwenye swala la utafutaji. Inabidi uzingatie kwanza vitu gani vya msingi vya kuweza kufanya. Kwanza kabisa fungua akaunti ya Paripesa. Na video ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa nimekuwekea hapo chini na picha yake pia nimekuwekea hapo juu, unaweza ukaiangalia vizuri na ukaweza kufungua akaunti yako ya Paripesa kwa umakini zaidi. Usisahau promo code, usisahau hatua yoyote ambayo inatakiwa uweze kukamilisha akaunti hiyo. Sababu gani nakwambia hivyo? Utaweza kujilinganisha akaunti au kampuni zilizoko za hapo Tanzania za betting. Ukiangalia kampuni zingine na Paripesa, kuna vitu huwa havipo katika kampuni zingine, lakini Paripesa anakupa uhuru wa kuweza kufanya vile vitu kwa msingi na ni rahisi kabisa. Watu wengi wamekariri kwamba ni ushindi, kona, draw, magoli, GG. Hii inakuwa ni mbaya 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 zaidi. Kuna wakati unaweza kuwa unaviomba hivyo vitu vyote na vinakosekana, lakini kuna wakati vile vitu ambavyo unavipuuzia unaviacha ndio mara nyingi huwa vinatokea. Kwanza kona, yellow card, watu wanapokuwa na ushindani lazima rafu zipatikane. Watu wanapokuwa wana ushindani katika mechi lazima offside zipatikane. Watu wanapokuwa na ushindani kona lazima zipatikane. Hivi ni vitu vya muhimu. Kuna shot on target, kuna shot off target, vyote hivi ni vitu vya muhimu. Lakini ukiangalia vitu hivi kampuni zingine hazina, lakini Paripesa wamekuwekea vitu hivi vya msingi. Hebu nendeni mkaangalie Paripesa, mfananishe kwanza Paripesa na kampuni zingine. Alafu wewe mwenyewe utafanya maamuzi ni kampuni ipi ya kutumia sahihi. Usikalili tu kubeti magoli, usikalili tu kubeti ashinde, usikalili tu kubeti GG. Hivi vitu inabidi vingine wewe unajichanganya changanya ili kupata kitu ambacho kiko sahihi. Unaweza kutengeneza timu tatu ambazo unajua kabisa zina uwezo wa kushinda, lakini ikatokea moja tu ikachana. Lakini ukija kuangalia kwa nini nisingeiomba kitu kingine na kitu ambacho usingekiomba ndio kinapatikana. Kwa hiyo ili tuweze kuwa makini, tuepuke hizi hasara za mara kwa mara. Unapokosea unabidi ukae chini uangalie umekosea wapi, ujirekebishe ili kesho uwe vizuri zaidi. Utabiri wa betting unahitaji historia ya kutosha, na history nadhani nishaeleza jinsi gani ya kuweza kufanya, na video itakayokuja nitaelezea jinsi gani ya kutumia Paripesa. Yani ni vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo muhimu. Kwanza ni Paripesa, pili uwe na FotMob, na tatu uwe na SofaScore. Hivi nitavielezea ili uweze kuwa na mwanga mkubwa wa kuweza kupredicta mechi zako mwenyewe. Hilo ni jambo la muhimu. Hakikisha una subscribe channel ya Mkwanja Oddswin, share video hii kwa marafiki, jiunge nasi ili tuendelee kupambana kwenye swala zima la betting na kuingiza kipato kila siku. Nadhani wengi mnanifahamu. Kwa hiyo naombeni share video. Sasa hivi tuna subscribers wachache, tuna views wachache. Kwa hiyo ni vyema zaidi share video kwenye magrupu yenu, marafiki ambao walikuwa hawajui kwamba channel hii imerudi iweze kwenda vizuri. Ongeleni kwanza watu ambao nilitoa game za VIP, ambao game hizo ilikuwa ni game ya Juventus vs Empoli, tuliomba Juventus ya win na odds ilikuwa ni 1.1491 na game nzima ya Juve iliisha kwa 4-1. Hiyo ni game ya juzi, na game ya pili itakuwa ni ambayo tuliiweka ilikuwa ni Leverkusen vs Hoffenheim. Tips tulimpa Leverkusen ashinde na game nzima iliisha kwa 3-1 na odds ilikuwa ni 1.211. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ilikuwa ni Arsenal vs Manchester City. Game hii tuliomba over 2.5 goals, yani magoli matatu, na odds ilikuwa ni 1.724. Game nzima ilisha kwa 5-1, ni Arsenal akiwa anaongoza goli tano na Manchester City akiwa na goli moja, na total odds zilikuwa tatu. Hongereni watu ambao wameweza kufanya vizuri, na nikaja nikatoa game nyingine. Game hii niweza kuirusha kwenye magrupu yangu yote, ilikuwa ni game ya Marseille vs Lyon. Tips ambayo tulitoa, tuliomba both team to score yes, ina maana wafungane, na mechi nzima hii iliweza kuisha kwa 3-2 na odds kwa 1.56. Game hii nilirusha katika akaunti zangu zote, hongereni pia. Leo ni tarehe 4 mwezi wa pili 2025. Tukianza na game yetu ya kwanza kabisa ni game ya leo na tuna total odds 3.215. Game ya kwanza kabisa itakuwa ni ligi ya AFC Champions League Elite na game yetu itakuwa ni Al Hilal Riyadh vs Persepolis. Tips tuomba over 1 ya mabano over 1 goals katika kipindi cha kwanza na odds ni 1.38. Yoyote atakayeshinda, lakini ipatikane over 1. Over 1 ita balance, either ipatikane tushinde, ipatikane mawili na kuendelea tushinde, au ipatikane goli moja tupate refund payback. Na game yetu ya pili itakuwa ni Copa de France. Tips itakuwa ni game yetu ambayo itakuwa ni Lille. Game yetu ambayo itakuwa ni game ya Lille vs Dunkerque. Tips tumempa Lille win full time, yani Lille aweze kushinda mechi hii na odds ni 1.42. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu itakuwa ni England Championship, itakuwa na game ya QPR vs Blackburn Rovers. Tips tumeomba over 9.5 corner na odds 1.641, yani odds 1.641, na total ya odds zetu ni 3.215. Hizo ni game za tarehe 4 mwezi wa pili 2024. Tunaanza, kwa hiyo naombeni subscribe, share video hii, like and comment. Tukutane hapo baadaye. Kuna video nyingi ambazo nitazitoa sasa hivi kuweza kueleza vitu gani vya muhimu sana katika swala zima la betting ili usiweze kupotea. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, hakikisha una share video hii kwa marafiki, hakikisha una like na comment. Tukutane hapo baadaye katika video nyingine. Asante.